Katika jina la Yesu. Ni muda mzuri tena ambao tumepata nafasi ya kuwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kumbe nyumbani mwa Bwana ni furaha. Haleluya. Basi siku ya leo tutakwenda kujifunza ili tuweze kuingia kwenye maombi. Tutakwenda kujifunza neno linalosema shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante Mungu mwenye nguvu. Amina. Nimesema tunakwenda kujifunza kitu kinachosema shika sana ulicho nacho. Tusome katika kile kitabu cha Ufunuo 3, Ufunuo 3 sura ya 10, Ufunuo 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Ufunuo 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Kama umefika unaweza ukasoma. Shika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujiliwa ulimwenguni kote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. 12. Yeye ashindaye nitampa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika jina lake, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe liwe jipya. Haleluya. Tukiangalia hapa mstari wa 11 anasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hapa tunapoambiwa maana ya kushika, maana yake ni kutunza. Unapoambiwa kwamba ukishike kitu, ni kwamba mtu anapokuambia hichi kitu, au unapompa mtoto pesa, unamwambia hii pesa shika vizuri, ni kwamba unamwambia aitunze, alinde ile pesa asije akapoteza. Kwa hiyo tunapoambiwa kwamba tushike, ni kwamba tunaambiwa tulinde, tutunze. Ndio maana tunaambiwa kwamba shika, maana ya kushika ni kulinda, kutunza, kisichukuliwe na mwingine. Tunaona maana ya taji ni kilele au ubora. Yeye anasema kwamba naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako, akatwaa ule ubora, akachukua kile kitu chako cha thamani. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tushike sana, shika sana ulicho nacho. Ushike nini? Ulicho nacho ni nini ambacho unapaswa kukishika? Biblia inataka kushika sana ulicho nacho. Tunaona kwamba Mungu amekubariki vitu vingi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekubariki ambavyo unapaswa kuvishika. Wakati mwingine unaweza kuona hicho kitu sio cha thamani, ama ukaona kwamba hakina ubora, ukaona kwamba ukakidharau, lakini ndicho ambacho Mungu anataka ukishike. Yamkini ni ndoa yako, yamkini ni wokovu ulionao ambao Mungu amekupa, unapaswa ushike. Maana kuna mtu anasema asije mtu, hajasema asije shetani, asije mtu akatwaa taji yako. Kwa hiyo kwamba kile ulicho nacho kuna mtu anakitamani, anatamani kuwa nacho kile kitu, anatamani wakati gani utakiachia ili na yeye akipate. Anatamani huyu mtu ataachia hichi kitu. Wewe unaweza ukakiona ukadharau, kuna kitu cha maana, uokovu. Kuna mtu anatamani kupata wokovu lakini hajaupata, lakini wewe unadharau. Mimi nakwambia Wangu, hakukishikilia kile alichonacho. Ilitokea wakati mfalme alimuita, akaimuita akataka aende akaonyeshe ufahari na uzuri wake, lakini Vashti hakukubali, alikaidi, akawa na kiburi, akawa na ukaidi, akakataa kile alichokuwa nacho, ile ndoa aliyokuwa nayo, ule umalikia aliyokuwa nao. Siku ile ile aliuacha umalikia. Kumbe kuna watu wengine, kuna mabinti wengine wengi tu walikuwa wanatamani saa ngapi Vashti atatoka kwenye ndoa yake ili na wenyewe waingie. Walipoitwa mabinti, walitokeza mabinti wengi sana wakitaka kuingia kwenye ndoa ya nani? Ya Vashti. Alikuja kina Esther, kina nani wengi kuja kujipanga ili kuja kutunzwa waingie kwenye ndoa. Kumbe kile ulicho nacho kina thamani unapokuwa nacho. Unatakiwa ukishike, ukijali. Vashti angekuwa anajua thamani ya kile alichokuwa nacho, asingefanya ule ujinga. Mara nyingi huwa hatujui thamani ya vile vitu tunavyokuwa navyo. Tunakuwa tunapuuzia, tunafanya ujinga. Inawezekana ni huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, unakuwa hujui thamani ya ile huduma. Unakuwa ni mtu ambaye unaionaona tu, unaona kuna watu wengine Mungu amewapa huduma Bwana. Hebu angalia kama fulani anaimba, amepewa huduma, lakini kile kidogo ambacho Mungu amekupa hukithamini. Kinatakiwa, nimesema kinatakiwa kilindwe, kinatakiwa kitunzwe. Haleluya. Kinatakiwa kilindwe, kitunzwe kile ambacho Mungu maana kuna mtu anakitamani, kuna mtu anatamani kuwa kama wewe ulivyo, lakini hawezi. Lakini wewe jinsi ambavyo Mungu amekupa kile alichokupa Mungu, unakiona hakifai, huoni uthamani wake. Ndio maana unakuwa hutaki kukilinda, unaona hakina thamani ya kukilinda. Tunaona mfano mwingine ni Yuda. Yuda hakuona uthamani ile taji aliyokuwa nayo, ule ubora aliokuwa nao ulichukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo usipolinda kile ulicho nacho, utashangaa kinachukuliwa. Yeye anasema asije mtu akatoa taji yako. Sio shetani, atakuja mtu atachukua, atakuja mtu badala yako atachukua. Tukiona mfano mwingine ni mfano wa Esau. Esau kwa sababu tu ya dengu hakuona uthamani wa uzaliwa wake wa kwanza. Ule uzaliwa wake wa kwanza ilikuwa ndicho alichokuwa nacho, ndicho ambacho Mungu alikuwa amempa, ambacho alitakiwa akilinde, akithamini, akishikilie sana. Lakini kwa sababu hakuona uthamani wa uzaliwa wa kwanza, hakuona ni kitu, hakuona kwamba kinafaa, aliona si kitu. Uzaliwa wa kwanza ni nini basi? Akaambiwa nipe dengu, chakula cha dengu. Alipomwomba ndugu yake, akaambia basi nipe uzaliwa wako wa kwanza. Kwa sababu hakuona ule uthamani wa ule uzaliwa wa kwanza, Esau aliamua kutoa uzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo taji yake ikachukuliwa na Yakobo. Esau hakuweza kulinda kwa sababu hakuona uthamani, hakuona kama ni kitu. Alisema ni kitu gani? Uzaliwa wa kwanza ni nini? Kumbe uzaliwa wa kwanza ni ubora, ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake, lakini kwa sababu alikuwa hajui, haoni kwamba kinafaa, aliamua kuachia uzaliwa wa kwanza ambao Yakobo alichukua, ambao mpaka leo tunaona baraka zile za Esau, za Yakobo. Tunaona baraka zile za Yakobo, tunaziona. Tunaona jinsi ambavyo Yakobo alivyobarikiwa. Yakobo akabarikiwa jina akaitwa Israeli kwa sababu ya uzaliwa wa kwanza uliochukua kwa Esau, ambao Esau aliuona haufai. Kitu kilichokuwa bora ambacho Esau aliona hakifai, akakiacha, akamkabidhi ndugu yake. Kilimfaa Yakobo, kilimsaidia Yakobo, uzao wake ukaonekana bora, uzao wake ukawa mkubwa kwa sababu ya kile kitu ambacho Esau alikiona hakifai. Wana wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu ambavyo tunaviona kwamba havifai, tunaona Kubwa ni vitu ambavyo vikija kugeuka vinakuwa vitu vizuri, vinakufanikisha, vinakuinua. Kinachotakiwa kukifanya ni kukilinda kile kitu ambacho na kukijua kwamba hichi kitu ni cha thamani. Hichi kitu Mungu ambacho ameweka ndani yangu, kama ni huduma ambayo ameweka ndani yangu, ni huduma yenye thamani ambayo nikilinda hii huduma, nikiitunza hii huduma itanisaidia, nikifanya kwa bidii itanisaidia, itakuja kuwa kubwa, itaniinua. Unakifahamu kabisa hichi Mungu amenipa. Yaani mradi tu ugundue kwamba hichi kitu kimetoka kwa Mungu na Mungu amenipa hichi kitu. Kwa hiyo napaswa nikilinde sana. Yamkini umepewa labda kufanya hata usafi kanisani tu, unakuwa kitu unajisikia unatakiwa ufanye kwa bidii, unatakiwa ufanye ujue kabisa hichi kitu kitakulinda. Maana kuna mtu mwingine unaweza ukazembea, akaja mtu mwingine akachukua ile nafasi, ile taji akaichukua, akaitoa taji yako. Nimesema taji ni ubora, ni kile kitu kizuri, akatoa akachukua, kama alivyochukua Yakobo taji ya Esau, akachukua Esau, akabaki mpaka leo ni mtu ambaye hajulikani, lakini anayejulikana ni Yakobo. Leo hii tunasema Mungu wa Yakobo. Kwa sababu ya nini? Ya ile taji aliyochukua kwa ndugu yake, ambayo Esau alidharau, akaiona kwamba si kitu. Kuna mambo ambayo Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukaona kwamba hayafai, ukaona si kitu, lakini baadaye ukaja ukajuta. Nafikiri kwamba Esau alikuja kujuta sana, maana alijutia, akatafuta hata kwa machozi, hakuweza kupata, kwa sababu tu alidharau, hakuona cha maana, hakuweza kukilinda. Haleluya. 25, Mathayo 25 wa 14 mpaka 15. Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta, tuishie 15. Yule akitaka kusafiri akachukua talanta, akampa mmoja talanta 5, mwingine akampa talanta 3, mwingine akampa talanta 1. Hii ni mfano wa Mungu jinsi ambavyo anaweza kugawa kwa kila mtu. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempa. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amempa. Kwa hiyo kile ulichopewa na Mungu unapaswa ukilinde. Tukiangalia mstari wa 19 inasema, baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana aliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua kuwa wewe u mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako.
katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akasema, akamwambia, wewe mtumwa mbaya mlegevu, ulijua ya kuwa unavuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule alizonazo talanta 10. Haleluya. Tunaona kwamba hawa watu walipewa kila ambacho Mungu ameweka ndani. Hao wengine walikishikilia na kutunza na kukizalisha kile ambacho wamepewa. Lakini huyu mwingine wa pili naye alichukua akatunza, alikishika sana kile alichopewa na yule mtu, akakitunza na kuzalisha. Huyu wa tatu alichofanya, alidharau, hakuna maana, hakuna kama kuna faida. Na bwana wake anakuja anamuuliza, anamweleza yaani kirahisi tu, hakuna thamani ya kile kitu, hakuona kwamba kile alichopewa anapaswa kukitunza, anapaswa kuzalisha, maana walipewa hakuna kama kuna maana. Lakini wale waliopewa wakazalisha, waliongezewa zaidi. Yule ambaye alipewa akadharau kile alichopewa, akaona si kitu, alinyang'anywa hata kile kidogo alicho nacho. Haleluya. Alinyang'anywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Unaweza ukapewa kitu na Mungu ukakiona kidogo hakifai, ukaona yaani Mungu, watu wengine wanapewa vitu vikubwa, wanapewa vikubwa, wanapewa sijui watumishi wakubwa, lakini Mungu amekupa kitu kidogo kufagia tu kanisa, ukaona hii haifai hii. Mungu atakunyang'anya hata alichokupa hichi, kwa sababu Mungu anapokupa kitu hata kama ni kidogo, anajua kabisa hichi kitu nilichompa huyu kitamuinua huyu mtu, atainuka kutoka chini atakwenda juu, atakapokitunza, atakapokilinda, atakapofanya kwa bidii. Haleluya. Anajua kabisa huyu mtu atakuwa. Lakini sasa yule mtumwa yeye alidharau, akaona si kitu. Alinyang'anywa hata kile kidogo alichokuwa nacho ambacho alipewa, akaambiwa yeye ni mbaya, hafai. Wale waliozalisha waliongezewa wakapewa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo unapokilinda kile ambacho Mungu anakupa, unapokilinda, Mungu anakuongezea zaidi, unapata zaidi. Mungu anapoona kwamba umekuwa mwaminifu kukilinda, anapoona umekuwa mwaminifu kuzalisha, amekupa kazi, amekupa huduma labda kanisani, amekupa kuwa nabii, umeifanya kwa uaminifu, umekuwa mwaminifu, hukuruhusu kufanya kwa ulegevu. Mungu anachokifanya anakuongezea na vingine juu. Lakini unaposhindwa kufanya, unapokuwa unadharau kwamba hichi hakifai, hata kile ulicho nacho utanyang'anywa. Haleluya. Hata kile ulichopewa utanyang'anywa. Usidharau kile ambacho Mungu amekupa. Unachotakiwa kufanya kile ambacho Mungu amekupa ukilinde. Mungu anataka aone ukilinda na kukizalisha. Anataka aone ukilinda na kukizalisha. Ukizalisha zaidi. Ndicho Mungu, ndio maana Mungu anakupa. Anapokupa kitu kidogo ili ukizalishe, akubariki, ukizalishe na kukizalisha. Sasa unapopewa kile kitu halafu wewe unabaki kunung'unika, huwezi kukizalisha, kitabaki pale pale, alafu utanyang'anywa, utabaki mtupu, utakuwa hauna kitu. Utakuwa mtu wa kunung'unika na kusononeka kwamba kuna wakati mwingine hata unaweza ukawa unakuja kanisani, wewe ni mgonjwa, unafika kanisani unaumwa, unaombewa, unapata uponyaji hata kidogo tu. Labda umekuja unaumwa tumbo, kichwa, unasikia unafuu, unasikia unafuu. Kile ni kidogo Mungu amekupa. Anapokupa kile kidogo, unatakiwa usianze kulalamika kwamba nimefika pale hata sijapona, yaani nimekaa na wiki mbili, yaani nimepona kidogo tu, yaani sijapona sana. Mungu anataka aone uaminifu wako. Anataka aone unakishikiliaje kile ambacho Mungu amekupa. Unatakiwa ukishikilie, ukiombe, kama ni kuomba uombe sana, umshukuru Mungu, utoe sadaka kwa ajili ya kile kitu ili kwamba kiongezeke. Kama ni afya, upate afya zaidi. Kama ni uzima, uwe na uzima. Ndicho Mungu anachokitaka kwako. Sio kwamba umepona, umefika kanisani, umekuja kuombewa, Nisaidie mtaji, nipe pesa. Mungu anakupa hela, umeomba milioni 2, anakupa hata 200,000. Unapopewa 200,000, unatakiwa utunze kile ambacho Mungu amekupa. Unakitunza namna gani ambacho Mungu amekupa? Kile kitu ambacho Mungu amekupa unatakiwa ukitunze kwanza kwa maombi, pili unakitunza kwa kukizalisha, tatu unakitunza kwa kumshukuru Mungu. Haleluya. Vile ambavyo Mungu amekupa lazima uvitunze kwa maombi, utunze kwa maombi, utunze kwa kukizalisha kile kitu ambacho Mungu amekupa. Unakizalisha kwa bidii, unakifanya kwa bidii. Kama ni afya, amekupa afya. Umekwenda kuombewa bado hujaimarika vizuri, unatakiwa uombe zaidi, utunze ule uponyaji ambao Mungu amekupa kidogo uliopewa, ili kwamba upate uponyaji zaidi. Amekupa ni mtaji umepewa kidogo, unatakiwa utunze kile ambacho Mungu amekupa. Haleluya. Mungu huwa habariki mahali ambapo ni patupu. Haleluya. Mahali ambapo ni patupu Mungu habariki. Anakupa kidogo ili uweze kukizalisha, ili aweze kukupa zaidi. Anakuangalia hicho kitu alichokupa umekishikilia, umekitunza. Anakupa kwanza, unapewa kidogo. Yaani kila mtu kuna kile ambacho Mungu amempa. Kipo ambacho Mungu amempa. Tukiangalia mfano mmoja wa yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa wana wa manabii, ambaye mume wake alifariki akamwachia madeni. Mume wake alifariki akamwachia deni. Tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa pili. Sura ya 4 mstari wa pili. Biblia inasema mstari wa pili mpaka 3. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila nina chupa ya mafuta. Akamwambia sina kitu ila nina chupa ya mafuta. Ndio maana anasema kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempa. Yule mwanamke alisema hana chochote ila ana chupa ya mafuta. Kupitia ile chupa ya mafuta aliambiwa nenda kakusanye. Kakusanye vyombo. Jinsi alivyokusanya vile vyombo, kwa jinsi vile vyombo alivyoleta pale ndivyo mafuta alivyopata. Angeamua kukusanya zaidi, angepata zaidi ya kile alivyopata. Angekusanya, angeleta ndoo moja, angepata moja. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya pale kwa kile kidogo ulicho nacho. Kila mtu amepewa alicho nacho. Kwa kile kidogo Mungu anazidisha kupitia kile alichompa mtu, kama jinsi alifanya kwa huyu mama. Huyu mama akaambiwa nenda akakusanya. Kwa hiyo mama alichofanya, alilinda kile alichokuwa nacho. Akaenda akakusanya, akakusanya, akaleta, akafanyia kazi, akazalisha. Nimesema Mungu anapokupa kidogo, anataka aone unakizalisha, unalinda kile kitu kwa kukizalisha. Tunaona huyu mama alienda akazalisha. Angeamua kukaa na ile chupa moja tu aliyopewa, aache kwenda kukusanya alivyoambiwa, akakusanya vyombo ulete, umimine mafuta alafu ukauze. Angeacha kufanya vile, akaacha ile chupa moja, angebaki na ile chupa moja. Ndivyo ambavyo tunafanya, tunaona kwamba hatuna kitu. Mimi sina chochote, sina chochote. Yaani hata ukiangalia hapa kanisani, sina chochote cha kufanya. Sina, hamna kitu ambacho, hakuna mtu ambaye Mungu Kuzalisha na kushukuru. Mtu ambaye anaweza kupata hata kidogo lakini hana shukrani ni mtu wa kulalamika. Huyo mtu hawezi akaongezewa, hawezi kaongezeka. Tukiangalia hata Yesu alipoletewa, alikuwa na watu wengi sana, alikuwa na mkutano mkubwa. Ule mkutano ulikuwa umeshinda njaa kuanzia asubuhi. Yesu akasema, jamani, wapeni hawa watu chakula. Wale watu wakamwambia, jamani, hapa tuna mikate mingapi? Miwili na samaki, mikate mitano na samaki wawili. Mikate mitano na samaki wawili tu. Kwa hiyo wale watu waliona kwamba kile kitu ni kidogo sana, hakitoshi. Wanaona yaani kile kitu ni kidogo sana, lakini Yesu alijua kwamba hichi kitu sio kidogo, kwa sababu ni Mungu ametupa hivi vitu na ameviweka mahali hapa, lazima watu wote watatosha. Alipokea vile vitu kwa shukrani. Haleluya. Alipokea Yesu kwa shukrani, akamshukuru Mungu. Hakuanza kunung'unika, jamani, mikate mitano tu na samaki wawili, hawa watu 5,000 watatosha. Alianza kunung'unika, akaambia wanafunzi wake hivi havitoshi, lakini alivipokea vile vitu, maana ni Mungu. Kuweka mahali pale ni Mungu aliweka mahali pale, akavipokea kwa mikono ya shukrani iliyosababisha wale watu 5,000 wakala ile mikate mitano na samaki wawili wakatosha. Ndio maana nasema ya kwamba kile kidogo ulicho nacho kinaweza kikakuwezesha, kikakuinua hapo ulipo chini, ukainuliwa juu. Ni wewe tu kujua namna gani ya kuweza kukitumia hicho kitu, ya kuweza kukilinda, ya kuweza ni kitu gani kinakusaidia uweze kuinuka. Utambue kwamba hichi nilicho nacho ni cha Mungu, hichi kimetoka kwa Mungu, kwa hichi nitainuka. Ukifanyie kazi, uwe mtu ukiombee, uombe, uzalishe, na uwe mtu wa shukrani mbele za Mungu. Kile kitu kitasababisha wewe utainuka. Haleluya. Utainuka kabisa. Lakini ukiwa mtu ambaye sio wa shukrani, ukiwa mtu ambaye ni wa kunung'unika au mtu wa kudharau, kile unacho ita unaniambia kwamba mimi nikaange samaki. Kwa hiyo kukaanga samaki kweli itasababisha mimi ninunue gari? Haiwezi kusababisha nikanunua gari. Ananiambia kwamba mimi wengine wanahubiri wakubwa, mimi wananiambia kwamba nikafagie kanisa. Eti ndo nasikia ndani kwamba nifagie kanisa. Kufagia kanisa tu. Unajua kile kitu mradi tu ni Mungu amekiweka ndani yako. Kifanyie kazi. Haleluya. Kifanyie kazi, kitakuinua. Tusome kitabu cha Mithali 17. 7.
Machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Haleluya. Kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake, kinapogeuka kinafanikisha. Kipawa ni kitu cha thamani. Unaweza kuona ni kipawa kidogo, lakini Biblia inasema ni kitu cha thamani. Kinapogeuka kinakufanikisha. Haijalishi ni cha namna gani, lakini kitakapogeuka tu kitakufanikisha. Kwa hiyo haijalishi ni kidogo namna gani, lakini kipawa kikigeuka, kile ambacho Mungu amekupa, yamkini kipawa cha uimbaji, kipawa umepewa chochote kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako cha kufanya, amekiweka, unajua kabisa Mungu ameweka ndani yangu. Yamkini labda umewekewa kipawa labda hata cha kuchonga mbao, cha kufanya nini, kimewekwa ndani, cha kuchora picha. Kile kipawa kikigeuka, usikione ni kidogo. Inawezekana ni kipawa cha kuchora tu picha, unachora picha unaweka hapo. Kikija kugeuka kinakufanikisha. Basi usidharau chochote, usidharau hata kazi. Kuna watu wengine wako hapo wanasubiri ni saa ngapi, ni saa ngapi utaachia ili wao waingie. Yamkini ni kazini, uko kazini, kuna watu wanasubiri wewe unaenda kufanya interview ukapita wewe, lakini kuna watu wanasubiri ni saa ngapi wewe utaacha au utaachishwa hiyo kazi ili na wenyewe waingie. Kwa Kwenye biashara kuna watu wanatamani saa ngapi utaacha hiyo biashara waingie. Ndio maana Biblia inasema shika ulicho nacho, sababu kuna watu wako pale wanatamani wapate kile ambacho unacho wewe. Kwa hiyo mwingine anatamani hata hicho kipawa ulicho nacho cha kuchora, akiangalia jinsi ambavyo unachora anasema, yaani ningekuwa ni mimi ninachora kama huyu, ningepata hicho kitu cha kufanya kama huyu, ningekuwa mbali sana. Lakini wewe unakiona ni kidogo, ama kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa navyo, lakini unaona unadharau na hichi hakifai. Mwana wa Mungu, usidharau chochote, mradi tu kinatoka kwa Mungu, usikidharau. Nimesema kwamba Mungu huwa hamfanikishi mtu yaani pasipo na chochote. Kile kidogo alichokupa ndo anaanzia kutoka hapo kile kidogo kukupandisha juu. Lakini kama huna cha kufanya, na Mungu naye hana cha kufanya. Kama huna chochote ambacho unaona sina chochote, na Mungu anaona sina cha kumsaidia huyu mtu, kwa sababu yeye huwa anaanzia penye kitu kidogo, kama alivyoanzia kwa yule mama mwenye mafuta, mwenye chupa moja. Kwenye chupa moja zikatoka ndoo nyingi sana, zikamsaidia katika maisha yake. Hana cha kufanya Mungu kama huna chakula chochote wewe. Kama unajiona sina kitu, unajiona mimi sina chochote, hakuna kilichoko ndani yangu, sina cha kufanya, na Mungu naye hana cha kufanya. Utaendelea kuomba, mwambia Mungu sina cha kufanya, nisaidie, nipe hela, nifanye hivi, lakini Mungu hana cha kufanya, maana wewe unaona huna kitu, unaona huna chochote, lakini kila mtu anacho. Anatakiwa, maana anasema ukishike ili kwamba mtu asije akakichukua. Ukiwachia mtu akachukua, imekula kwako. Haleluya. Vashti aliachia ndoa yake ikaenda. Esther alikuja kufaidi nyumba ya mfalme kwa sababu ya dharau alizokuwa nazo. Tumeona Esau aliachia uzaliwa wake wa kwanza, Yakobo alikuja kufaidi ule uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo taji yako, kile ulichonacho ni taji, ni kitu cha juu sana, cha kileleni, ukioni tu. Ukikiachia wengine watafaidi na watafanya mambo makubwa. Esau aliachia, Yakobo alifanya mambo makubwa ambayo mpaka leo tunayasoma kwenye Biblia, kwa sababu alikubali kuachia. Kwa hiyo usikubali kuachia kile ambacho Mungu amekupa, kile kidogo, usikubali. Kishikilie sana, kitunze sana. Nimesema kushikilia ni kutunza. Na nimesema tunavitunza kwa kuviombea, kwa kuvizalisha na kwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kile ambacho ulicho nacho, hebu kitunze, hebu ombea. Kama ndoa yako iombee sana. Ombea ndoa, itunze, ishikilie kwa kuiombea, kwa maombi na kwa kushukuru Mungu kwa hapo ulipo. Hata kama unaona kuna mambo ambayo hayaendi sawa, usianze kulaumu na kusema kwamba mimi nitoke tu, mimi niachie tu. Haleluya. Ngoja nikupe mfano wa dada mmoja. Kuna dada mmoja nilikutana naye ambaye alikuwa humo kanisani. Yeye anashikilia kile ambacho, lakini sio cha anachokishikilia hakina maana. Lakini uone jinsi ambavyo watu wanajua kushikilia. Yule dada alikatazwa na mume wake asije kanisani, akajua hakuna kwenda kanisani. Akasema sawa. Maana anasema mimi siwezi kutoka kwenye ndoa yangu. Yaani mimi kifo tu ndio kitanitoa kwenye ndoa yangu. Yaani hata kama nifanyie mambo mabaya namna gani siwezi kutoka. Yule dada akawa ananisimulia mambo ambayo anafanyiwa kwenye ndoa yake. Akaniambia hapo kanisani kwenu kuna mchungaji mmoja namchukia sana. Nikamwambia kwa nini unamchukia? Akaniambia aliniambia nitoke kwenye ndoa yangu. Nikamwambia kwa nini alikwambia utoke? Unajua huyu ndoa yangu, mume wangu huwa ananipiga sana. Anaweza akanipiga, akanitoa barabarani, akanipiga, nikazimia, akaniacha barabarani hapo, yeye akarudi nyumbani. Hajui nimeenda hospitali, hajui nimekuwaje. Majirani wanakuja wananibeba, wananipeleka hospitali, natibiwa, narudi nyumbani kwetu. Nikifika kwetu wazazi wananiambia usirudi tena kwenye hiyo ndoa. Lakini mimi napiga simu, naambia mume wangu nisamehe, naomba nirudi. Naomba, nambembeleza hata wiki mbili, anakubali narudi. Nikirudi, nikifika tena kwenye ile ndoa, napigwa, napigwa, napigwa na mapanga, na katwakatwa, naachwa huko barabarani. Watu wananiokota, yaani mpaka hospitalini walishaniambia hatutaki tukuone tena hapa. Tukikuona tutakupiga. Polisi huwa anapigwa makofi. Na mimi nimeshakwambia usirudi tena pale, atakuua. Lakini yeye aliniambia hivi, mimi siwezi kutoka kwenye ndoa yangu. Yaani ni bora nifie hapo hapo, siwezi.
Haleluya. Alisema yeye hawezi kufanya nini? Kutoka kwenye ndoa yake. Bora afie hapo hapo. Na mtu anayemwambia toka kwenye ndoa yake anamchukia sana. Unaona hapo? Yaani mtu ameshikilia. Amekishika kile kitu, hataki kukiachia. Pamoja na kwamba kile kitu hakina faida kwake na cha kumwangamiza, lakini amefanya nini? Amekishikilia. Tunatakiwa tushike mfano wa huyo, tushikilie kile ambacho ni cha kimungu, chema, hata kama ni kitu gani kinainuka. Unasema hapana, hakuna kitakachonitoa hapa. Ninakishikilia, ninakitunza ili kwamba nisonge mbele, ili kwamba niweze kupokea taji yangu, niende kwenye ule ubora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wana wa Mungu, kama nilivyosema ya kwamba tunatakiwa tushikilie sana tulicho nacho. Kile ambacho Mungu amekupa ni bora ukishikilia. Tusishikilie vitu vingine. Kama nilivyosema kwamba yule ameshikilia kitu ambacho kinampeleka kwenye mauti, lakini sisi tuna vitu vizuri ambavyo tumekuwa na Mungu, tunatakiwa tuvishikilie. Kwa hiyo tukivishikilia, tunatakiwa tuvishikilie kwa maombi, kwa shukrani na kwa kuvizalisha. Na nimesema kwamba Mungu huwa hatoi, hampi mtu ambaye hana kitu, kwa sababu anajua kila mtu amempa, kila mtu anacho, haijalishi ni kidogo sana, haijalishi ni kikubwa, lakini kila mtu amepewa. Kwa hiyo pale anapojua kwamba huyu mtu anajitambua, anaona anacho kile kitu, ndipo anapompa na kumzidishia. Lakini yule anayejiona kwamba hana, hawezi kupata hata kile alicho nacho, ananyang'anywa. Wewe unayejiona kwamba sina, Mungu hajanipa, hata kile ulicho nacho unanyang'anywa. Sasa na yule alikuwa talanta moja, akaona akadharau, alikuja akanyang'anywa sababu alidharau. Unaweza kupewa kile kidogo.